Stori kubwa ambayo kwa sasa hivi inaonekana kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni stori ambayo inamhusu Diva the Boss kutokana na ile bei au ile mahali ambayo alidai kwamba kwa mwanaume yoyote ambaye atakuwa tayari kuja kumwoa basi ajiandae kwa milioni 500 kuitoa kama mahali, kwa sababu yeye ni mtu wa gharama ya juu, yeye ni mtu ambaye anaishi maisha ghali, ni mtu ambaye anapenda maisha ya burudani, maisha ya starehe, au sio? Ya vitu vyake vile ambavyo namuonaga anavyo, maybe kope, lakini pia nywele kuzidesign, kuonekana mrembo kama hivyo, basi anahitaji gharama kubwa sana. Kwa hiyo akasema kwamba kuondoa hivyo vyote ni kwamba mwanaume yoyote ambaye anataka kuja kumwoa basi anatakiwa atoe milioni 500, au sio? Sasa watu wengi wanaonekana kwenye comment, nimejaribu kupita pita, watu wengi wanadai kwamba wengine hata milioni 1 hawezi wakatoa, wengine hata bure hawezi akatoa. Kama kuna hapa anasema kwamba maybe ufanye bure, na ukishafanya bure basi umwambie Soudy Brown akoe kwa sababu kuna skendo hivi ambayo sasa hivi inaonekana kutrend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diva anahitaji kuolewa na Alikiba, kwamba atamconvince iwezekanavyo Alikiba, hata dini atabadilisha ili mradi tu Alikiba aweze kutoa milioni 500. Watu wakasema kwamba Alikiba atatoa kweli? Kwa sababu Alikiba ni mbahili kinoma noma. Sasa hivi watu wakadai kwamba kama Kiba ni mbahili na Diva anaonekana kutokuwa sawa na Diamond Platnumz, watu wakasema kwamba wanapendekeza Diamond Platnumz Chibude Chibudenga Simba aweze kutoa hiyo milioni 500 ili amuoe Diva. Amuoe Diva ili Diva aache kumfuatilia sana Mondi na Mondi awe free, kwa sababu Diva, si unajua tena mwanaume kisha mpata mwanamke lazima atamkalisha chini, atamwambia hiki na hiki na hiki, atamwekea mipaka zake, kwa sababu milioni 500 sio kazi ndogo bwana. Kwa hiyo ukishatoa milioni 500 kwa mwanamke lazima kuna sheria nyingi tu ambazo unazipanga, au sio? Kwa hiyo watu wakasema kwamba kwa nini Diamond Platnumz asitoe milioni hiyo 500 ili Diva apate kumnyamazisha alafu aibuke kuwa shujaa? Kwa sababu Diamond Platnumz atakapomnyamazisha Diva it means kwamba atakuwa ameondoa moja kati ya adui yake mkubwa sana kwenye mziki wake, kwa sababu kila kitu ambacho anakifanya Diamond kwa sasa hivi kwa Diva kwake ni ugoro. Yaani akifanya kitu Diamond Platnumz ikionekana hata ni kitu bora, lakini kwa Diva kwake ni utumbo. Sasa watu wakapendekeza hivyo kwamba kwa nini Diamond Platnumz asifikirie hili mara mbili, kwa sababu hata kama ana Tanasha Donna Oketch, bado imani yake ya Kiislamu inaruhusu kuoa wanawake hata wanne. Kwa hiyo watu wanashauri kwamba basi amuoe Tanasha Donna, at the same time amuoe Diva. Watu wakasema kwamba wataendana na Diamond Platnumz kwa sababu Diva anasema kwamba yeye kwanza anataka kukaa na mwanaume ambaye anajua English, anajua Kiingereza, ung'eng'e au sio ngeli. Watu wakasema kwamba hilo kwa Diamond Platnumz sio kesi. Diamond Platnumz sasa hivi anapiga Kiingereza si mchezo. Watu wakasema kwamba Diva anasema kwamba mwanaume wake lazima asiwe ni mwanaume wa show off, au sio, asiwe mwanaume wa Kiswahili Swahili. Lakini Diamond Platnumz show off na Uswahili ndio umemjaa. Yaani kila kitu ambacho anakifanya lazima mitandao ya kijamii ijue. Sasa watu wakasema kwamba sifa ambazo Diva anazihitaji zipo kwa Alikiba, lakini Diamond Platnumz inabidi tu atoe hiyo milioni 500 ili ampate Diva ili amkate mdomo wake ambao anakuwa anaongea kila siku kuhusu kumpondea mziki wake. Watu wakasema kwamba milioni 500 kwa Diamond Platnumz sio kesi, na Diva hajaweka limitation kwamba nataka mwanaume fulani ndo aje anioe atoe milioni 500. No, kama ambavyo Asiba amesema kwamba mimi bwana nipo radhi kubadilisha hata dini ili mradi Alikiba aweze kunioa, au sio? Ndio maneno ya Diva hayo. Sasa watu wakasema kwamba kwa maana hiyo it means kwamba Diva ametangaza tu mahali, lakini hajataka au hajamsema kwamba ni mwanaume ni nani ambaye anakuja kumuoa, au sio? Kwamba ni Juma, ni Hamisi, ni nani, Abdul au nani. Yeye ameweka tu kwamba mwanaume yoyote atakayetaka kuingia katika ndoa na yeye, mahusiano ya ndoa, basi atoe milioni 500. Kwa watu wakasema kwamba hata Diamond Platnumz ana hiyo accessibility bado, anayo possibility ya yeye kwenda kwa Diva na kumpata, au sio? Kwa akasema kwamba Diva bwana, ili Diamond Platnumz aweze kumnyamazisha, basi Diamond anatakiwa muoe Diva, amkalisha chini, waongee mawili matatu kwamba ni mipaka gani ambazo mwanamke wa ndoa anatakiwa azifanye. Lakini Diva kama ulimsikia kwenye ile interview ambayo alifanya na Lil Ommy, aliweza kufunguka kwamba yeye kwa hizi dramas ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na watu kuachana kwenye ndoa, Akasema kwamba kwa mfano Stamina, Mabeste, wote hao design kama wameweza kutendwa. Kwa hiyo akasema kwamba yeye akishaingia kwenye ndoa maybe hata wiki anaweza asimalize. Sasa watu wakazua gumzo kwamba sasa huyu binti anadai kwamba yeye anataka mwanaume ambaye atamtolea milioni 500. At the same time anasema kwamba kwenye ndoa anakaa wiki tu moja basi anaachika. Nani ambaye yupo tayari kupoteza hela yake kubwa kiasi hicho alafu akae kwenye ndoa wiki moja? Watu wakasema kwamba lakini pia hiyo milioni 500 si bora mtu akanunue kampuni kwamba mtu ni bora tukanunue kampuni fulani, kwa sababu kuna makampuni mengi tu ambayo bei yake ni rahisi kidogo, au sio? Ni tofauti na Diva ambavyo anasema kwamba yeye tu kumpata kumiliki kuwa mume wake lazima utoe milioni 500 kwenye familia yake, kwa sababu familia yake ni ya kitajiri. Kwa hiyo mwanaume ambaye pia anamuoa lazima awe tajiri vile vile, awe ni mwanaume mhangaikaji, sio mwanaume tu kukaa ndani na kujifungia, lakini pia awe ni mwanaume ambaye ana akili ya kimaisha, awe ni mwanaume ambaye ana mchango mkubwa kwenye maisha ya Diva, lakini pia awe ni mwanaume ambaye anajua ngeli, au sio? Watu wakasema kwamba du, sifa ambazo anazitaka Diva sio za kupata mwanaume leo wala kesho. Wakasema kwamba unajua Diva ni mwanamke ambaye design kama umri unaenda alafu hana mume, au sio? Yani umri unaenda alafu hana mume, kwa hiyo anaonekana kama kapaniki fulani hivi, au sio? Yani kapaniki. Sasa hizo mahali ambazo anakuwa anazisema it means kwamba anakuwa tu anajizibia kama vile anaweka ngome kwamba watu wasije wakamcheka, watu wasije wakasema kwa nini una mume, umri unaenda unazeeka. Kisingizio ni kwamba hamna mtu ambaye kwa sasa hivi amepata kisingizio kwamba hamna mtu ambaye amepatikana mwenye uwezo wa kutoa milioni 500 ili aweze kumwoa. Kwa hiyo imekuwa ni kama vile kigezo cha kwamba yeye yupo single hadi leo kwa sababu hakuna mwanaume ambaye ameweza kupatikana ambaye ana uwezo wa kumtolea milioni 500 kama mahali. Kwa hiyo wanaume wote wameshindwa, that's why yupo single. Lakini watu wanadai kwamba sura yake ilivyo mbovu, at the same time maneno yake yalivyo mabovu, au sio? Na vitu vingi ambavyo anakuwa anavifanya kwa kujiona yeye ni mtu wa gharama kubwa, lakini kumbe watu wanamchukulia simple, au sio? Ndio maana ukipita kwenye comment nyingi za watu baada ya leo kuweza kusema kwamba anataka kuolewa na Alikiba, watu wengi sana wanasema kwamba kajioe mwenyewe, sijui ni nini, matusi mengi sana watu wametiririka, au sio? Atakupeleka wapi wewe bibi kizee, sijui ni nini. Kwa hiyo watu kwanza wanamuona huyu Diva ni mtu ambaye tayari umri wake umeshamchapa sana mwendo, au sio? At the same time ni mtu ambaye ana nyodo na maringo, na wanaume wa sasa hivi ukiwawekea nyodo basi na wenyewe wanakuwa na nyodo vile vile, lakini pia wanaume sasa hivi ni wachache. Kwa hiyo ukipata mwanaume ambaye maybe atakuoa atakutolea mahali na vitu kama vile, basi inabidi umshukuru Mungu kweli kweli, kwa sababu wanaume sasa hivi hawataki kuoa, wengi wao wanahitaji kuchezea na kuchapa mwendo. Kwa hiyo ukipata mwanaume ambaye akaonekana yupo tayari kukuoa, basi inabidi tu ukubaliane na hali, whatever the case. Mimi ndo story ambayo nimeamua kukusogezea wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online. Unaweza ukashusha comment yako hapo chini na mimi nikapita nayo, lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa ya 2gether Online, basi unaweza ukasubscribe kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha ubonyeze alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye ndapo Mola akijalia. This is 2gether Online.